Yes, Pulundu TV once again, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na entertainment, na maanisha burudani. Asante sana kwako wewe ambaye umesubscribe, asante sana ambaye wewe unaendelea kufuatilia kila kitu ambacho kinatokea hapa Pulundu TV. Bana, kunako katika studio zetu leo tuko na ugeni, tena si ugeni tu bali ugeni mzito kutoka Mercury. Leo utaijua Mercury ni nini. Brother Mvano, mambo vipi?
Safi, habari.
Mambo fresh kabisa.
Safi kabisa.
Najisikia furaha kwa sababu nimekuwa nikikuona tu kwenye video, yani kwenye zile movie nini.
Yes.
But now tunafanya interview na wewe. Vipi lakini mambo yanaendaje?
Mambo tunamshukuru Mungu.
Harakati?
Harakati safi kwa sababu ni mapambano, lazima tupambane nayo.
Movie zinaendaje?
Mdogo mdogo.
Sawa sawa.
Yes.
Nilikuwa nataka tuzungumze kuhusiana na Mercury.
Yeah.
Mercury ni nini kwanza kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza anasikiliza Mercury?
Mercury ni tuseme ni half kampuni ambayo tuliamua kuipa jina ya Mercury kwa sababu Mercury ni madini adimu yenye thamani kubwa nchini kwetu na nje ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa thamani na ukubwa wa madini ya Mercury tukaamua kampuni yetu tuite jina ya Mercury kwa kuipa thamani ya madini hayo.
Oh, wow. Kweli kabisa inaonekana ni kampuni yenye madini. Na idea ya Mercury.
Yes.
Kwanza Mercury ni kampuni inayojihusisha na nini hasa?
Inajihusisha na vitu vingi. Mercury tunajihusisha na mambo ya video production.
Okay.
Tunajihusisha na tamthilia na mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na tasnia ya filamu Tanzania. Yeah.
So Mercury ni nani hasa ambaye yuko nyuma ya Mercury?
Mercury ni sisi wenyewe. Sisi hatuna mdhamini. Wenye Mercury ndo anayoendesha Mercury.
Sasa niliwahi zungumza na moja kati ya kundi moja linalotengeneza pia tamthilia kama nini, wakanambia kwamba Mercury bana, pale wako mabosi, ile bana ni watu wenye pesa, huwezi kulinganisha na nani.
Yeah. Ndio.
Kwa nini inawekwa hivyo kwamba ni watu wenye fedha? Ni kwamba ni watu ambao mnajitosheleza kipato ama kuna nini ambacho kipo behind?
Ni malengo na nia.
Yeah.
Unapoamua kufanya kitu basi kifanye. Hakuna kitu kinaanza juu, kinaanza chini taratibu. Kuna mkurugenzi hata wa Pulundu, kuna siku niliwahi kumsikia anasema akitaka kufanya jambo lake kwamba hata kama ni miaka 2 analiandaa tu ili mradi kilifanya liwe kwa ukubwa na ni kujitoa na kutokuangalia fedha, kwamba nini unachotaka kukifanya basi kinahitaji kiasi gani, basi unapambana kukitafuta kile kiasi ili kufanikisha kile unachokihitaji.
Yes. Sawa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo pia mtaani, naomba nikuulize sana maswali ya mtaani kwa sababu kama unavyojua mwenyewe ni wa kitaa, nasikia sana maswali ya kitaa kwamba kujiunga na Mercury ni ngumu sana.
Yes. Yes.
Kwa nini watu wanafikiri kwamba kujiunga na Mercury ni ngumu sana kuliko kujiunga na labda kampuni yoyote ama na kundi lolote?
Ni ngumu kwa sababu nyuma yetu hakuna mdhamini. Tunahitaji kuwa na watu wachache ambao tutawamudu. Yes.
Je, tumesajiliwa lakini?
Tuko yani clear.
Kwa hiyo maana yake tunafanya kazi za sanaa tukiwa halali kabisa.
Yani Popote tunapohitaji kufanya kivyo vyote, kwa sababu hakuna kibali ambacho hatuna.
Sasa mna viongozi wangapi Mercury?
Watatu.
Ambao ni?
Ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina.
Na mweka hazina.
Yeah.
Na katika hawa ni kina nani hasa? Tuwajue.
Mwenyekiti wa Mercury ni mtu mmoja anaitwa Mr. Sam au jina lake halisi anaitwa Musa Rashid.
Okay.
Almaarufu Maganga. Yule ndio mwenyekiti wa Mercury, katibu wake ndio nikiwa ni mimi hapa.
Sawa sawa.
Na mweka hazina ni Nusura.
Maana hapa tunazungumza na mtendaji sasa wa kampuni ya Mercury.
ya Mercury. Yes.
Kwa hiyo Mercury kwa mtazamaji aelewe kwamba Mercury si kikundi bali ni kampuni.
Yes.
Ambayo kwa maana ya kwamba ukiachilia mbali na uigizaji, lakini pia ni kampuni ya upikaji kwa maana ya kwamba full production inafanyika.
Yes.
Kwa maana ya kwamba hata mtu akihitaji kushuti Wimbo wa kawaida pia anaweza kuja Mercury na lolote lile, ama ikoje?
Yaani Akihitaji wimbo, harusi, video za kila aina tunafanya.
Harusi? Na mna memba wangapi sasa ukiachana na viongozi?
Memba 15.
Okay, ambao jinsia?
Jinsia ni mbili.
Ambapo tuna wanawake
wa kike, wa kiume tunao 10, lakini wa kike tunao watano.
Okay, wa kiume 10, wa kike watano.
Yes.
Wa kike wanaonekana kuwa ngumu sana kuwapata.
Ah, sio ngumu sana lakini unajua hawa wenzetu hawa wanapokuwa wapo sehemu wengi lazima changamoto ziwepo sana. Na ndio maana tumeona wanaume wawe wengi. Tunapokuwa tunahitaji casting tunaweza kuchukua sehemu tofauti tofauti kwenye makundi ya Yes.
Ugali uzidi mboga. Sawa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vigumu sana kwenye makundi mengi ya sanaa ni nidhamu. Nidhamu imekuwa ni changamoto kubwa sana hata katika makundi makubwa ambayo yameenda viral yako worldwide. Hata baadhi ya makundi ambayo pia hata Hollywood wenyewe nilisikia baadhi ya interview wanasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vigumu ni nidhamu ya wasanii. Ni namna gani ambavyo na ninyi sasa mnadhibiti hizi nidhamu za hawa wasanii ili ziweze kuwa sawa?
Unajua kuna kitu kimoja, misimamo ndo nguzo sehemu yote yenye mkusanyiko wa watu. Mnapokuwa mna katiba yenu tayari kuna vipengele ambavyo vinahitajika kufanyika, yani kufuatishwa. Mtu yoyote atakayeenda kinyume na vipengele vile, adhabu yake ni hii, basi ifanyike. Mkifanya kwa watu wawili watatu, basi nidhamu itakaa katika sehemu yake.
Kweli kabisa.
Lakini leo hii katiba inasema kwamba msanii labda akifanya kosa fulani anatakiwa awe nje ya kundi, alafu hawi nje ya kundi, hata mwingine atafanya vile alivyofanya, kwa sababu watajua hakuna Yes, lakini kama mtasimama katika msimamo ambao unatakiwa kusimama, kila mmoja atakuwa na nidhamu yake.
katiba inakosa nguvu. Moja kati ya watu waliopata bahati ya kuisoma katiba yenu, mimi pia ni moja kati ya watu ambao walipata bahati ya kuichungulia na nikaona kuna weledi mkubwa sana uliofanyika katika ile katiba.
Yes. Sawa sawa.
Anyway, tukiachana na hayo, nataka kuuliza kuhusiana sasa na kazi, kwa sababu pia umesema Mercury ina deal na production, nikaona ni vizuri tukajua kwanza uongozi na mchakato mzima, and then tuje sasa kwenye swala la pili, kwenye swala la tamthilia. Mpaka sasa kama Mercury Company mna tamthilia ngapi ama mna movie ngapi?
Sisi sana sana ni tamthilia. Tulianza kabisa, ya kwanza kabisa tulianza nayo ni Jino kwa Jino. Lakini ya pili tukaja nayo ilikuwa ni Msimamo. Ya tatu ni Tamaa. Lakini right now tuna Mwezi Mtukufu.
Mwezi Mtukufu.
Yeah.
Targeted kabisa, mpigie kwenye mshono penyewe.
Yes.
Sasa katika hizi, kabla tujaja kwa Mwezi Mtukufu, tutamaliza na Mwezi Mtukufu. Katika hizi zote ukiachana na Mwezi Mtukufu, ni ipi ambayo imeenda viral kuliko nyingine na unafikiri kwa nini ilienda kuliko nyingine?
Ya kwanza hii ilienda sana, lakini pia ilifuatiwa na ya pili. Kiufupi zinaenda kwa uwezo wa Mungu, zinaenda, hazipishani sana. Zinaenda.
Na watazamaji wakubwa ni wa ndani ya wilaya yetu ama hata nje?
Hata nje. Ndani ni wengi, lakini pia hata nje, kwa sababu tumejitahidi kadiri ya uwezo kuhakikisha tunawafikia watu kusubscribe channel yetu ili mradi iweze, lakini pia tunapokuwa tumepandisha episodi tunaomba kushare na watu wote tunaokuwa tunafahamiana nao. Tunatumia link hiyo tusaidie kushare, sababu hatuwezi kwenda bila wao.
Kweli. Katika watu hawa 15 na tamthilia zetu ndo hizo, wanafaidika vipi na kazi za sanaa?
Yes. Unajua sehemu yoyote katika mkusanyiko kuna makubaliano ambayo yanapita kati ya kampuni na wadau wa kampuni. Hili huwa ni confidential baina ya wasanii na kampuni yao.
Yes. Lakini kuna kufaidika ukiachana
Kufaidika lazima kupo. Kwa sababu chaneli imefikia katika kiwango kizuri
ambapo sasa hivi inaingiza.
Kinaanza kuingiza. Ni tofauti na nyuma hapa tulikuwa tunatumia sana mifuko. Tumefikia sasa katika kiwango ambacho So muda mrefu tutaanza kupata maokoto.
Sawa sawa.
Yeah.
Production yenu ni moja kati ya production ambayo binafsi mimi ni subscriber pia.
Yes.
Niliyo subscribe, ninafuatilia production yenu ya picha, sauti imekaa vizuri.
Yes.
Ni uwekezaji mlioufanya zaidi ama nini ni hasa ambacho kipo nyuma ya hili?
Yeah, ni uwekezaji lakini pia na wataalamu ambao wanasimamia, kwa sababu kila mmoja amesimama katika ngo yake kuhakikisha kila jukumu alilopewa linaenda vile ambavyo linatakiwa. Yes. Kwa hiyo upande wa picha yupo mtu wa picha, lakini upande wa sauti yuko mtu wa sauti ambaye ikisha rekodiwa na kadhalika, anapewa yeye, anafanya ya kufanya, anarudishwa, anachanganywa, mambo yanaenda vizuri.
Sasa Moja kati ya vitu ambavyo pia ni mtaji ambavyo mnatakiwa kuwa navyo ni location.
Yes.
Location haziwagharimu?
Location kutugharimu pale itapobidi kutugharimu basi tunagharamika. Lakini sehemu ambayo hatuhitaji kugharamika, tukapeleka maombi, mtu akatubariki, basi tunamshukuru.
Na watu wanabariki.
Yes.
Ni support ipi kubwa ambayo labda unaweza kusema katika hizi tamthilia kiukweli kuna hii support tulipewa na labda naweza hata ku appreciate kupitia Pulundu TV?
Ni watu ni wengi ambao wana appreciate kazi zetu, lakini pia tunapohitaji baadhi ya sehemu, baadhi ya vitu, wadau wapo. Pulundu pia ni mdau katika baadhi ya maeneo ya kazi zetu. Yes, lakini pia sehemu nyingi tukihitaji, mfano Ngwaya ni mdau pia, ameshawahi kuwa mdau wetu tunapohitaji kufanya kazi katika sehemu yake ya kazi. Lakini pia Rufiji FM na wadau wengi kadhalika. Yes.
Hii ni Pulundu TV ambayo unaendelea kuitazama na tunazungumza kuhusiana na burudani, uigizaji. Bwana, niko na kampuni ya Mercury, lakini napiga story na brother Mvano, moja kati ya maartist pia ambao kama hujafuatilia na nini hasa anachokifanya kunako katika kazi za uigizaji, basi nenda nako katika akaunti ya Mercury, itakuelekeza Video production, ambako utaenda sasa kwenda kuangalia namna ambavyo kazi ilivyo.
production.
Ni namna gani mnashirikiana na haya makundi mengine?
Unajua siku zote Mr. Aidan, huwezi kufuatwa kabla kama hujafata. Yeah. Ukijitoa kwa watu na wao watajitoa kwako. Hiyo ndio ilivyo siku zote katika maisha. Wao wanakuwa ni rahisi sana kutufikia kwa sababu hata wao wakituhitaji ni rahisi sana kutufikia. Yes. Kwa hiyo inakuwa haitupi ugumu sana kutokana na huu muunganiko ambao tulionao kwa makundi ya hapa Rufiji katika kufanya kazi. Yes.
Na katika kuhakikisha kwamba mnaenda sambamba katika production, kwa maana kwamba tuhakikishe basi tume maintain ili quality ya kazi zetu, ni kipi hasa ambacho mnakifanya?
Yaani quality bana ni gharama. Lazima mpate kamera kidogo yenye kueleweka, lakini nje ya kamera lazima mpate lenzi, kwa sababu lenzi ndo jicho kuu ambalo linasababisha kazi kuwa nzuri. Lakini mpate vipaza sauti kama tunasema hizi boom, kwa sababu sisi pale tuna nini zoom kwa ajili ya sauti ambayo si kubwa sana lakini ina gharama kidogo. Nafikiri kwa makundi ya Ikwiriri tunayo sisi tu. Hivyo vyote tunafanya kwa sababu tunahitaji kufika mbali na kazi zetu ziwe quality.
Sawa sawa.
Kwa sababu kizuri kina gharama. Lazima ujitoe. Na kama tunavyosema sisi hatuna mdhamini ambaye yupo kwa ajili yetu. Ina maana tunapoamua kufanya jambo letu ni kikao chetu wenyewe, tunaangalia nini tufanye, basi tunafanya.
Sawa sawa. Turudi sasa, nikwambie nitakurudisha. Tunarudi katika kazi yetu ya Ramadhani.
Yes.
Hii kazi yetu ya Ramadhani maana yake ni kwamba ni kazi inayofanyika kwa sasa hivi, si ndio?
Yeah.
Na tupo wakati wa mfungo. Mnafanyaje kazi katika wakati huu? Kwa sababu najua hapa maanake kuna kazi mbili, kuna kazi ya tumboni na kuna kazi yenyewe, sababu mfungo kweli unahitaji mtu kujitoa, kujisacrifice.
Yes.
Mnafanyaje kazi katika wakati huu?
Ikiwa ni kazi yako ni rahisi sana kwa sababu kitu chochote kizuri lazima kwanza ukipende. Kitu chako lazima Ukipenda kutoka moyoni. Kitu kikipenda kutoka moyoni hautaona dhiki wala shida kukifanya kwa sababu kinatoka from my heart. Ni rahisi. Ni rahisi.
Kivipi sasa? Huo rahisi ndio nautaka huo.
Kwa sababu nimekwambia penye nia njia lazima itapatikana. Tulianza kabla ya Ramadhani, tukashuti episodi 5 za awali. Na sasa hivi jana tumepandisha episodi ya 3. Ina maana bado episodi 2. Lakini kati ya kesho au kesho kutwa tunaingia tena location kumalizia, kwa sababu Ramadhani ina episodi 15.
Wow. Na ambazo bado hazijashutiwa.
10 ndo bado hazijashutiwa.
Bado safari tunayo. Na lengo ni kabla ya Ramadhani ziwe zimeisha.
Yaani tunaenda sambamba na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila baada ya siku kadhaa tunapandisha.
Ikitokea labda imetokea emergency hapa katikati, dharura, mwezi wa Ramadhani ndio huo unaisha, alafu kazi haijaisha, inakuwaje? Ile kazi tutaikatiza ama tutamalizia?
Tutamalizia. Kwa sababu tuna desturi ya kutokatisha kazi. Kwamba tunapokuwa tumeamua kufanya kazi na tupandishe kazi kwa wakati fulani, emergency, changamoto ni vitu ambavyo vipo katika utendaji wote wa kazi. Na changamoto yoyote hailetwi na watu isipokuwa pia Mungu akiamua jambo liwe hivi linakuwa hivyo. Unaweza ukapanga malengo yako, mwaka huu nifanye kitu fulani, lakini kama Mungu hakubariki malengo yako yawe kama ulivyopanga hayawezi kuwa, na hautakiwi kukata tamaa. Kama ulipanga mwisho iwe ni mwezi wa 3, basi itabidi uendelee mpaka mwezi wa 5, lakini tu hakikisha malengo yako yanatimia.
Sasa Bana, Iqra Healthcare ni moja ya sehemu ambayo unaweza kupata matibabu ama ukapata huduma za kitabibu bora zaidi, kwa maana ya kwamba ni sehemu ambayo kama unasumbuliwa na kitu chochote, unahitaji kwenda kupima, unahitaji kwenda kucheki afya yako, basi fika pale Iqra ili mambo yaweze kuwa mazuri. Kwa mfano, tukiwa tunamalizia interview yetu, natamani kujua kwamba ndani ya mwaka huu 2026 tumeanza na Ramadhani, si ndio?
Yes.
Na baada ya Ramadhani, je, tunafikiria kuja na kazi nyingine? Na unaweza pia kama ndio tunatarajia kuja nayo, inaitwaje?
Okay. Japokuwa sio vizuri kuelezea nini kinafuata. Tujue tu kwamba kazi ipo na itakuja.
Wasije wakaiba, wasije wakachukua title yetu.
Sababu kuna watu Mungu kawabariki vipaji. Unaweza ukataja jina tu la kitu, yeye akapita nayo na akatengeneza kitu, ukajikuta umefeli.
Kwa hiyo zinakuja nyingine.
Yes.
Kuna namna yote tutafanya uzinduzi?
Lazima tufanye uzinduzi.
Lini sasa itakuwa?
Ni juzi tu tulikaa kufikiri swala la uzinduzi. Lakini tutalipangilia vizuri baada ya Ramadhani kupita. Lakini ni mwaka huu Mungu akipenda.
Mtu ambaye anataka kufuatilia sasa.
Yes.
Anataka kuijua, anataka kwenda kuangalia kazi zenu. Japo tumemdokeza hapo awali. Lakini kama mna mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, lakini pamoja na YouTube ambayo ndo account mama ambayo anaweza kwenda kutazama. Labda unaweza kumsaidia pia kwa mara nyingine tena kujua ni namna gani anaweza kupata kazi zetu za Mercury.
Yes. Nashukuru kwa hilo. Kazi zetu katika YouTube ni Mercury Video Production. Ukiandika basi utatupata, lakini katika Instagram jina ni hilo hilo, Mercury Video Production, lakini pia Facebook ni hilo hilo. Ili tumekataa kubadilisha badilisha majina ili kuwapoteza washabiki. Yes.
Sasa bana, shukrani sana, na tutatamani kama sisi Pulundu TV siku moja kuja na sisi location, tuweze na sisi walau kumpa mtazamaji kile kitu ambacho kinafanyika location. Sijui tunakaribishwa.
Karibuni sana.
Asante sana.
Kwa sababu ni moja kati ya sehemu ya kuweza kutanua.
Ndio.
Na watu waone sanaa inafanyikaje.
Ni lazima tutanuke. Hii ni Pulundu TV na tulikuwa tunapiga story na katibu wa Mercury, na najua umejua mambo mengi sana, lakini kitu cha kufanya sasa, wakati una subscribe Pulundu TV, usisahau pia kusubscribe Mercury Video Production, kwa sababu ni sehemu pekee ambapo utaenda kupata kazi ambazo ni za kiwango cha juu.
Yaani si zile kazi ambazo unaanza kusikilizia kwamba hapa akasema nini ama kaongeaje. Ni moja kati ya kazi ambazo ni za kisasa na zinastahili kuchezwa kunako katika chombo chochote kile cha habari na maeneo yoyote yale. Asante sana, endelea kusubscribe, endelea pia kucomment pamoja na kushare. Hii ni Pulundu TV, we out.